Leo nitafafanua vizuri jukumu kubwa la Nabii Ilyas hapa duniani alilopewa na Mwenyezi Mungu, kupambana na Freemason, kupambana na shetani, kupambana na majini, kupambana na nguvu za giza. Hii ndiyo jukumu kubwa ambalo Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi amempa au amenipa mimi Nabii Ilyas au Nabii Eliya, mtangulizi ambaye natengeneza au nasafisha njia ya Mwokozi wetu Masihi Isa bin Mariam au Jesus Christ. Kwa hiyo jukumu kubwa nililopewa na Mwenyezi Mungu ndio hilo. Sasa nitajaribu kulifafanua vizuri vizuri power niliyokuwa nayo ya kuweza kupambana na nguvu za giza duniani, wachawi, watu wote wanaoishi kwa nguvu za giza, wanasiasa, wafanya biashara, wachungaji, mashehe, watu wa kawaida, yoyote ambaye anajua anatumia nguvu za giza katika maisha haya, anaishi kwa msaada wa majini, wa viumbe wanaitwa majini, ambao ndio wanawafundisha wanadamu uchawi na ndio wanawatumia majini hayo, wanadamu wanayatumia majini hayo kupata nguvu za kiutawala, za kiuchumi, za kiutamaduni. Sasa kazi kubwa alionayo Nabii Ilyasa kabla ajaja Masihi mwana wa Mariam, kabla mfumo mpya wa utawala wa dunia ambao unaitwa New World Order, ambao nimekuwa nikiufahamisha katika Qur'an unaitwa Dabatul Ardhi. Sasa kabla yote haya hayajaanza, kwanza Nabii Ilyas atapambana na ulimwengu wa giza, atapambana na shetani katika ulimwengu wa roho na kumwangamiza shetani, kuangamiza majini yote na kila wale wanaoishi kwa kufuata nguvu za majini, za wachawi, mafrimason hasa hasa. Kwa hivyo nimeona nifafanue vizuri zaidi ili watu muweze kuelewa. Kuna matukio yataendelea kutokea kuanzia hivi sasa, hasa katika nchi hii ya Tanzania. Kuna matukio makubwa sana ya mambo sio ya kawaida mtaanza kuyaona, ambayo yatakuwa yanatokana na kazi ninayoifanya Nabii Ilyasa katika ulimwengu wa roho. Sasa nimeona ni vizuri watu mfahamu kinachoendelea, ili msije mkaona mambo fulani yanazidi kutokea mwelewi maana yake. Wakati wa kifo cha Ruge Mutahaba, yule kiongozi wa Clouds Media pamoja na Kibonde, nilieleza mambo mengi sana. Lakini kimetokea pia kifo cha Dr. Mengi, ni miongoni mwa watu wa media. Japo sijakiongelea, nilitoa tu clip za kuwakumbusha, nilieleza habari za vifo vya watu wa media. Sasa kifo cha Mengi nacho kina habari nzito sana za kueleza, lakini leo sitokuwa na muda wa kueleza habari za kifo cha Mengi, na ndio maana mpaka saizi hawajasema Dr. Reginald Mengi amekufa kwa sababu gani. Mpaka sasa hizi si familia, sio serikali, sio IPP Media hawajatoa maelezo kwamba kifo cha Mengi kimesababishwa na nini. Mimi binafsi sijasikia katika vyombo vya habari, lakini mimi najua ni kitu gani kinaendelea ambacho nimekuwa nikieleza, na mambo mengine makubwa ambayo yatakuja kuendelea hapa Tanzania na sehemu zingine, hasa Tanzania, kwa sababu Tanzania ni nyumba ya amani ambayo Nabii Ilyas au Nabii Eliya amepewa kuiandaa kabla ya misukosuko ya nyakati za mwisho haijatokea.